Lazima tuanze kuwaandaa wataalamu wanaofundisha Kiswahili kama bidhaa ya ulimwengu. Manake sasa hivi kozi zetu zilivyo katika vyuo vikuu na vyuo vya kadri ni kwamba vyuo vyetu vinawafundisha watu kwenda kufundisha tu Kiswahili kimsingi. Tunakifundisha Kiswahili kama lugha, lakini hatufundishi Kiswahili kama taaluma na bidhaa inayoweza kuuziwa ulimwengu. Kwa hivyo katika vyuo vikuu, kwanza tufundishe Kiswahili kama kitu ambacho kinaweza kuuzwa kwa wageni. Na uuzaji huu utafanyika katika awamu hizi. Kwanza utafundishwa kama Kiswahili kwa wageni, na hapo pawe na ufundishaji, pawe na taaluma ya ukalimani, pawe na taaluma ya tafsiri, pawe na taaluma ya udadisi. Kwa mfano katika mifumo ya kisheria, iwe ni mahakamani, ile isimu dadisi, ile forensic linguistics. Tuwe na vitu kama hivyo. Tuangalie ubunaji wa istilahi na msamiati katika leksikolojia na leksikografia. Tuingie katika kongoo, corpus zile za mifumo ya kiteknolojia, kwamba mtu akitaka kutafsiri I'm going home, ana Kiingereza anataka kuitafsiri hiyo katika Kiswahili, ayatie hayo maneno tu katika mfumo wake wa kompyuta bila hata kuhitaji wavuti, bila hata kuhitaji internet, na kwamba anaweza kutia maneno hayo tu, lakini akampa tafsiri ambayo ni nzuri ya kumwezesha kuwasiliana kimsingi. Na tukifanya hivyo, kwa kweli tutawaajiri watu wengi. Sasa ufundishaji wetu wa Kiswahili vyuoni uchukue mkondo huu wa kwenda katika ajira, kutengeza nafasi za ajira na kukiona Kiswahili kama bidhaa inaweza kuuzwa ulimwenguni, ikawaajiri watu wengi, ikawasaidia watu wengi, ikauza utamaduni wa Afrika, mataifa kama Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda, yakaingia katika hali hii kwamba yatatumia Kiswahili kuuza utamaduni wake. Hapo tutakuwa tumeisaidia jamii pakubwa. Lakini tukifungia ufundishaji wa Kiswahili katika ufundishaji wa Kiswahili kama lugha tu, kwamba mna kozi tatu za ushairi wa Kiswahili, ushairi wa kale wa Kiswahili, ushairi ujao wa Kiswahili, badala ya kufundisha kozi hizi zote tatu, baneni mfundishe kozi moja ya ushairi wa Kiswahili, alafu mtenge nafasi nyingine ya kufundisha ujasiriamali na Kiswahili, ama Kiswahili na ujasiriamali, ili mtu apate suala la uwekezaji, ujasiriamali ama entrepreneurship na Kiswahili, aone jinsi anavyoweza kutumia Kiswahili katika ujasiriamali. Na hilo litatuondoa katika maswali ambayo tunayajibu mara kwa mara, ninasoma Kiswahili ili niwe nani? Pamoja na kumwambia mwanafunzi huyu kwamba atasoma Kiswahili ili aweze kuwasiliana, haya mawasiliano yanapaswa kumlipa, yanapaswa kumwezesha kuishi, yanapaswa kumpa pato la kiuchumi ili aendeshe maisha yake vizuri. Kwa hivyo tuanze kozi za aina hii. Tukipeleke Kiswahili kwa madaktari, kwa sababu wanakwenda kwa matibabu na wanawatibu wagonjwa ambao si lazima wawe na uelewa wa Kiingereza. Je, tumemwandaa daktari kuzungumza Kiswahili kwa kutumia tiba na dawa na mifumo ya matibabu, lakini atibu kwa kutumia Kiswahili? Sasa haya ndio mambo ambayo vyuo vyetu vianze kuwazia, na kwa kufanya hivi kwa kweli tutatanua ufundishaji wa Kiswahili, tutakifundisha Kiswahili kama bidhaa, tutakitoa Kiswahili katika mikatale ya darasani ya kuonekana kama lugha, na kije kijitokeze kama lugha, kama bidhaa ambayo inaweza kuufaa ulimwengu mpana.